Darassa ilikuwaje akakwambia kwamba oye, nataka nikatambulishe ngoma Clouds, au taarifa ulizisikiaje?
Yeye aliniambia kwa sababu alikuwa na jiwe la wiki Clouds. Kwa jiwe la wiki Ijumaa hii, kwa hiyo akaniambia bwana, mimi inabidi niende pale Ijumaa hii, inabidi twende. Nikamwambia okay, haina shida. Lakini nikamwambia kwa nini tusipate kitu cha kwenda kupeleka pale? Akasema tunaweza kufanya hivyo eh. Kwa hiyo Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa leo. Yaani sisi usiku mzima tumelala studio. Ndio tumetengeneza tulichokitengeneza hicho. Yeah.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini baada ya kupigia simu kukwambia hivyo nasikia mlitoka out mzee baba.
Tutoka
Kwa nini? Kwa sababu sio kitu cha kawaida familia yake yote ukatoka nayo.
ni kwenda tu ku free mind, unajua kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi ili tuwe na focus na vitu kama hivyo. Tukaenda kupata msosi, piga story, happy moments, ili kuwa ku free mind kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni huko tu. Yeah.
Lakini ukimya wake unauzungumzaje na ujio wake unauzungumziaje kama producer, lakini ni toka karibu?
Ukimya wake ulikuwa ni katika kujitengeneza na tunaona amejitengeneza, amekuja upya. Namuona bwana na definitely amekuja fresh kwa kuja kufanya kazi nzuri. Tutegemee vitu vizuri kama ambavyo tulikuwa tunaviona kutoka kwake, sio hivyo. Yeah.
Okay. Hii ngoma mpya ambayo Marioo na Darassa wako ndani ndo project mpya ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa nini Marioo?
Kwa sababu tunamjua Marioo he's talented. Au sio bwana, hatukuangalia kwa jina. Marioo ni msanii mdogo sana kufanya kazi na Darassa. Darassa ni msanii mkubwa tayari, lakini Darassa alikuwa anataka mtu perfect wa kufanya kitu ambacho yeye alikuwa anakiwaza. Na kweli Marioo yeye ameweza kusimama kwenye nafasi ambayo Darassa alikuwa ameiwaza na ameua kwenye chorus kama tulivyosikia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lolote kwa mashabiki na wa muziki, ni producer mkali sana wewe.
Sisi tunawapenda kwa sababu wao wametupenda sisi kabla sisi kuwapenda. Kwa hiyo kwa sababu wao sisi wanatupenda, wanatuonyesha love, sisi tutaonyesha kwamba sisi tunaheshimu, tutazidi kuwapa kazi nzuri kama wao jinsi ambavyo wanataka.
All the best.
Aye, thanks.